Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu unayefuatilia darsa letu hili ambalo linaongozwa na mwalimu Sayyid Maulaya Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwani Alghazali. Tupo ndani ya darsa letu hili bora kabisa katika madarsa ambayo umewahi kuyashuhudia. Ni darsa la Baharu al-Maarifa, darsa la Baharu al-Maarifa ambalo humu ndani tunasoma masomo kadha wa kadha. Miongoni mwa hayo, naomba nikukumbushe kabla ya kuingia katika darsa, mwalimu kabla hajafundisha, nikukumbushe ujue kwamba kuna masomo aina gani ambayo yanapatikana humu ndani. Ndani humu ya Baharul Maarifa, kwenye darasa letu hili tunasoma fani ya mantiq, tunasoma fani ya balagha, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya nahwu, tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani ya ulumul Qur'ani, na miongoni mwa fani zingine kadha wa kadha, ambapo pia unapata na fani ya taaluma katika tiba. Ni miongoni mwa fani ambazo tunazisoma katika darasa hili, na mwalimu anayetusomesha fani zote hizi ni Sheikh Yusuf Diwan Alghazali. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amewekeza kwake taaluma iliyokuwa kubwa kabisa. Si jambo jepesi kumpata mtu mmoja ambaye Allah amewekeza fani zote kama hizi, tena kwa kiwango kile kile ambacho utamwendea na atakufundisha na ataisomesha fani kama ambavyo unaweza ukasema hii ndio zaidi kuliko nyingine. Leo tunaendelea katika darsa letu, tupo katika darsa maalum. Bado utaona tu hapa katika ubao anwani bado iko ni ile ile ya balagha. Tupo ndani ya masomo ya balagha, na insha Allahu taala tunabakiza sehemu moja tu ya zile anwaa tano ambazo zinazotoka nje ya aghradu zile za asilia, nje ya asili ya habari. Tuna sehemu tano au tuna vitu vitano ambavyo tumevichambua. Shekhe ameanza navyo kuanzia kitu cha kwanza ilikuwa ni istirha, lakini istirhamu, ameanza na istirham, akaja katika idharu dhafi, tukapata idharu atahassur, na leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tupo katika habari katika upande wa alfakhru. Ndiyo kitu ambacho shekhe leo atakichambua, kama ambavyo unaona hapa pameandikwa hapa, utaona kwa namba 4 hii. Ukiona namba 4 maana yake mbakia moja tu itimie tano, ambayo ni hathu ila sa'i wal jiddi, ndiyo ilosalia hapo. Utaona alfakhru ndio tunaisoma leo. Mwalimu Sheikh Yusuf Diwani yuko hadhir na ninamuinua muda huu ili aje atupe darsa hili tujue habari ikija katika mfumo alfakhru inakuwaje, vipi tunaweza kufahamu kwamba hii ni habaru katika mfumo wa fakhru. Min fadlika akhi alkarim Sheikh Yusuf Diwan, taal inshallah tuko hadhir kusikiliza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na hasa katika grupu letu la Bahrul Maarifa. Bila shaka leo tunaendelea na somo letu la balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini ikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila ya ilmu na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumetoa kwa mashekh zetu hawa. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika kanuni yetu ile ile ya al-aslu fil khabari an yulqa li ahdi gharadain, kwa maana asili ya habari huwa inakuja miongoni mwa moja miongoni mwa malengo mawili, yani asili yake huja katika hali za namna hiyo. Lakini tukaeleza lengo la kwanza la asli ya habari, ifadatul mukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika alhukmu faidata alkhabar. Hili ni lengo la kwanza.
Lakini lengo la pili, ifadatu lmukhatabi anna almutakallima alimun bilhukmi wa yusamma dhalika alhukmu lazima alfaida. Haya ni malengo mawili ya asli ambayo yanayopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani katika habari. Sasa leo tunasema kad yulqa alkhabaru liaghradin ukhra tufham min as-siyaq minha ma yati, na tunasema inawezekana ikatoka habari ikaenda katika malengo mengine kabisa tofauti na yale malengo ya asili. Tufaham min as-siyaq, malengo hayo yatafahamika tu katika siyaki ya maneno, kwa maana mpangilio wa maneno na namna yalivyokaa maneno. Inaweza habari ikatoka katika hali yake ya asli na kwenda katika malengo mengine. Miongoni mwa hayo tulisema inawezekana habari ikaja katika mfumo wa al-istirham. Al-istirham maana yake ni kutaka huruma. Unaweza ikaja katika hali ya kutaka huruma. Mfano ukisema rabbi ana mudhnibun, ye Mwenyezi Mungu mimi nimefanya madhambi. Kwa hiyo hali ya kuwa unapojielezea wewe, hii inakuwa ni al-istirham, maana yake unataka huruma kwa yule ambaye yeye ndiyo msamehevu katika hayo ambayo wewe umeyafanya. Lakini baada ya hapo tukaja katika idhaharu dhaaf, kwa maana kudhihirisha udhaifu, kwa maana habari imetoka katika maana ya asli ikaenda katika maana ya kudhihirisha udhaifu. Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam aku bidu'aika rabbi shaqiya. Tumeona habari hapa imetoka katika maana ya asli imekwenda katika idhaharu dhaf, kudhihirisha udhaifu. Lakini kadhalika tukasoma idhaharu tahassur, kwa maana kudhihirisha ile khasara, kuona kwamba mtu anahuzunika labda kwa jambo ambalo hakulipata. Qala rabbi inni wada'tuha untha, akasema Mola wangu inni wada'tuha untha. Katika hali ya namna hiyo habari hii tunaita ni idhaharu tahassur. Na leo tunakwenda katika kutazama alfakhru, kwa maana habari ikija katika mfumo wa fakhri inakuwa katika hali ya aina gani? Na hii fakhri tunasema qaulu rasulillah sallallahu alayhi wasallama, qaulu rasul, kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pale aliposema ana nabiyu la kadhb, ana ibnu Abdil Muttalib, anasema mimi ni nabii, kwa maana ni mtume, la kadhbu, si uongo. Ana ibnu Abdul Muttalib, na mimi ni mtoto wa mzee Abdul Muttalib. Haya ni maneno ambayo ameyasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukitazama hii ni habari, ana nabiyu la kidhbu, yani mimi ni nabii na wala si uongo katika swala la namna hiyo. Lakini ana ibnu Abdul Muttalib, na mimi ni mtoto wa mzee Abdul Muttalib. Falgharad min alkhabari fi qawli rasuli, lakini kwa sallallahu alayhi wasallama, na tunasema malengo ya habari hii katika kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, laisa ifadatuna binasabihi innama idharu fakhrihi bihadha nasab, yani haikukusudiwa kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelezea tupate faida ya nasabu yake, la, haikukusudiwa katika hali ya namna hiyo. Innama idharu fakhrihi, bila shaka imekusudiwa ni kule kudhihirisha ufahari wake Bwana Mtume Muhammad bihadha nasabi, kwa kuwa na nasabu hii iliyokuwa tukufu katika hali za aina kadhaa. Kwa mazingira kama haya utaiona hadithi namna inavyokuja, na ndiyo maana mara kadhaa tunasema watu wanaotafsiri aya wakatafsiri hadithi kichwa maji kichwa maji ni hatari sana. Hii hadithi ana nabii la kidhbun, mimi ni mtume si uongo. Ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa mzee Abdul Muttalib, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Hii ni habari kwa mujibu wa watu wa balagha.
Alghardhu min alkhabar fi hadhihi alhadith, kwa maana malengo ya habari katika hadithi hii ni nini? Tunasema alfakhru ni kule kujifakhiri Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa na nasaba iliyokuwa nzuri katika hali za namna hii. Sasa akitokea mtu ambaye akatafsiria hadithi ndivyo sivyo, tunaachana naye na tunashika kanuni za ufasiri wa hadithi na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana tunasema maneno ya ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, maneno hayo yatakuwa mazuri sana na yenye maana iwapo maneno hayo yatakwenda sambamba na kanuni hizi za kiilmu. Lakini ikiwa maneno ya ibnu fulani yatakuwa yanakwenda vingine na kanuni za kiilmu na maarifa nazo zinakwenda vingine, kwa mazingira kama haya tunaachana na maneno ya ibnu fulani na tunashika kanuni za kiilmu, kwa sababu hapo ndipo penye maarifa yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kabla ya kufasiri aya tutazame kwanza kama ipo katika mfumo wa habari ni habari gani. Kabla ya kufasiri hadithi lazima tuitazame kwanza ipo katika mfumo gani. Kama ni mfumo wa habari, ni habari ya hali ya aina gani, ili tunayoyasema yawe na ufasaha wa hali ya aina yake. Na ndio maana tunasema mara kadhaa, asipatikane mtu akasema nahnu abnau dalil, kwamba sisi ni watu wa dalili. Lakini tunapokuwa sisi ni watu wa dalili eti kwa sababu ya matni tu, mtu anasoma aya au anasoma hadithi, ana nabiyu la kadhbu, alafu anatafsiria mimi ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, si uongo. Ana ibnu Abdul Muttalib, na mimi ni mtoto wa mzee Abdul Muttalib. Bas katafsiri hivyo, anasimamia misimamo eti ndio dalili. Dalili ni kile kilicho ndani. Ukiulizwa hii ni habari, utasema naam, ni habari. Habari gani? Tunasema alghardhu min alkhabar fi hadha alhadith, yani malengo ya habari katika hadithi ya Bwana Mtume ni nini? Idharu alfakhri, ni kudhihirisha ule ufahari wa Sayyiduna Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Haya ndiyo malengo ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika mfumo wa hali ya namna hii. Na hadithi kama hizi ni nyingi sana na aya pia ni nyingi sana ndani ya Qur'an, na ndio maana hapo sasa tutasema ndiyo dalili zilizo sahihi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kila la kheri, tusikose kufuatilia katika darsa zetu biidhnillah. Allah tujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Bila shaka mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, tumepata faida kubwa kuna kuiona habari inapotoka katika asili yake na kwenda katika sehemu nyingine. Na leo tumesoma fakhru namna ambavyo ilivyo, mwalimu amefundisha hivyo, lakini Sheikh Diwani ametumia hadithi. Nataka pia nitamuuliza kuna baadhi ya aya tuone kama ghardhu yake itakuwa imekwenda katika maeneo hayo. Hadithi ya Mtume tumeona hapa, fakhru ya Mtume ni kujifakhiri kwamba ana ibnu Abdul Muttalib, ana nabiyu la kadhib, mimi ni mtume na wala si muongo, si muongo kabisa. Manake fakhru hapa ni ile kuwa yeye ni sadiq, mtume ni mkweli, kwa anajifakhiri katika hilo. Sasa nataka tuangalie pia katika aya, Sheikh aweze kutusaidia. Kuna tukisoma katika Suratul Waqi'a aya nambari, tuanze na 60 au nianze na 58 afu tuanze na 60. 58 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Lakini katika nambari 60 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin. Nataka nijue Sheikh, aya hizi zinaweza kuingia katika khabaru, katika ghardhu hii ya fakhr, ikiwa Mwenyezi Mungu anazungumza nahnu qaddarna bainakumul mauta Wama nahnu bimasbuqin.
Sahih.
Hii imekaaje Sheikh? Naam.
Hii ni alfakhru, ipo katika fahari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo alghardhu min alkhabar fi hadhihi alayati alkarima, kwa maana malengo ya habari katika aya hii tukufu ni nini? Alfakhru ni ile Mwenyezi Mungu kujifahari katika ukubwa na uumbaji wake na utendaji wake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Taban akhil karim, unaona namna ilivyokuwa inatia raha sasa. Sasa hivi tunaingia katika aya, unaona kumbe aya inakuja, wewe unasoma tu siku zote nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin, unatoa tafsiri kwamba sisi tumekadiria baina yenu mauti na hatukuwa ni wenye kushindwa kufanya hayo katika mazingira. Kumbe tafsiri hii ambayo unaitoa bado wanatakiwa ujue ghardhu ya hii habari ni nini.
Sahih.
Shekhe anasema siku zote mishipa isimame katika jambo ukae dalili dalili, nasoma aya tu. Hapana, kilichoko ndani ya aya ndiyo dalili na kilichoko ndani ya hadithi ndiyo dalili.
Ndio dalili. Sahihi. Unajua al-akhi Sheikh Sabasi bil Kubra, na ndio maana mara nyingi sana sisi huwa tunawaambia abnau dalil, maana kuna watu wanasema nahnu abnau dalil, sisi ndio watu hatusikii chochote bali ni dalili.
Yalla Said.
Lakini walio wengi katika hawa ukiwauliza dalili ni nini, atakutolea hadithi, atakusomea kama hivi, ana nabiyu la kidhbu, ana ibnu Abdul Muttalib, atakusomea hivyo, kwa mimi ni nabii. Kumwambia tafsiri, atatafsiri hivyo tu, mimi ni nabii, sisemi uongo, na mimi ni mtoto wa mzee Abdul Muttalib, eti ndo dalili, kamaliza. Sasa mara kadhaa sisi tunawaambia hapo mnakosea katika mambo kama haya, kwa sababu yana vitu sasa ambavyo hivyo vilivyomo ndani ndiyo dalili zenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utaona watu wanapata shida sana, sio kwamba zinakuja aya mpya ndani ya Qur'an, ni zile zile, wala sio kwamba zinakuja hadithi mpya. Hadithi ni zile zile na aya ni zile zile, bali kuna watu wao wamekaa kwenye matni tu, ndio ufahamu wao na uelewa wao umeishia hapo. Hawa wanatusumbua sana mitaani kwa sababu maarifa ya ndani ya dalili, yani kinachoitwa dalili hawakijui kabisa ni kitu gani. Hii ni shida.
Maarifa ya ndani watu hawafahamu na wanatengenezewa wigo kwamba havina maana. Yani mtu tayari yeye hafahamu, anatengeneza mazingira kwa wengine waone kama havina maana. Nikwambie siku zote madhehebu na vurugu ambazo tunazipata hapa sio kwenye aya wala hadithi kama asemavyo shekhe, ni kwenye tafsiri na uelewa mbovu wa wale ambao wanaoitumia hiyo aya au hadithi. Kumbe kikubwa ni kusoma fani hizi kwa lengo la kufahamu. Unajua kiraa cha watu wa Sudani, kuna baadhi ya ndugu zetu wa Sudani huko wanaposoma Qur'ani, ukisoma tu alhamdu ile, kuna sehemu wanafika utasikia raha na unaweza kuona hii Qur'ani mpya, lakini hawana shida katika hilo. Ile ghairil maghdubi sirata alladhina an'amta alaihim, wao kuna ambao wanasema sirata alladhina an'amta alaihum, kwa hiyo wako ambao wanasoma alaihum na wako ambao wanasoma alaihim, lakini haujaona kuna mtu kama hii ni alaihim, hii alaihim, hii sio alaihum, alaihum alaihim. Naona? Kwa hivyo kikubwa ni taaluma, ndugu zangu, tusomeni ili tutoe tafsiri iliyokuwa bora kwa auni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Diwani, nikushukuru sana Allah. Baada ya darsa hili leo ambayo ilikuwa ni habari katika naui hii ya al-fakhr, tunakwenda kumalizia sehemu hii ili tuende kwenye adhrubul khabar. Mimi napasubiri hapo kwenye adhrubul khabar, hapo napotaka hapo. Kwa hiyo hapa tunakwenda katika hathu ila sa'i wal jiddi.
Ala sa'i wal jid.
Hathu ila sa'i wal jiddi, hapo ndo tutakwenda tutazikuta aya nyingi na shekhe atatolea aya. Bahati mbaya ubao huu jamani ni mdogo, kwa tuvumiliane. Shekhe anakuwa anachukua kitu kidogo tu kwa lengo la faida, lakini ziko aya nyingi shekhe anakuwa nazo, hadithi nyingi ambazo huenda zikafaa kutolea mfano. Inshallah tutakwenda kwenye hathu ila sa'i wal jiddi bi'aunillahi alkarim. Tutafunga mlango huu twende kwenye adhrubul khabar, hapo utafurahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Usisahau kusubscribe na umwambie mwenzio atufuatilie sana. Unaweza kwenda kwenye Jamaatul Khairi Online TV ukasubscribe, utapata haya matukio vizuri kabisa darasa hizi. Lakini pia unaweza kwenda moja kwa moja katika Sheikh Yusuf Diwani, ukaandika tu Sheikh Yusuf Diwani, utamuona Sheikh hapo. Ukisubscribe pia utapata darasa hizi. Lakini na kama unahitaji kujiunga katika Familia hii ya darsa hili la Bahrul Maarifa tunayo grupu yetu maalum. Unaweza ukatuma namba zako popote ulipo tukaendelea kukusajili, lakini uwe una lengo la kusoma kweli, uwe ni mwanafunzi kweli. Kama ni mtazamaji, baki tukuangalia katika akaunti hizo nyingine, lakini kama ni mwanafunzi kweli, omba tuma namba zako, tutakusajili tuweze kupata taaluma hii. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.